Unatazama MuPhilip Media. MuPhilip Media, Injili kwa wote.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wake.
Ee Mungu Mwenyezi, utusikilize na uwajalie watumishi wako uliowaangaza kwa mafundisho ya imani ya Kristo, watakase kwa nguvu ya sadaka hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tushukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kama mwanadamu alisikia, alimkamilisha rafiki yake Lazaro, na kama Mungu wa milele alimfufua kutoka kaburini. Yeye alituonea huruma sisi wanadamu, akatufikisha kwenye uzima mpya kwa mafumbo matakatifu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maksimiliani Maria Kolbe, mlinzi na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, na askofu mkuu mstaafu Kardinali Pengo, pamoja na maaskofu wote, wakolelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu na roho yangu.
Shiriki mwili na damu yake, anayeishi na kutawala milele na milele.
Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi. Jaribu kwa njia hii, asema Bwana.
Baraka rasmi kwa watoa zaka. E Bwana, nakuomba unifundishe kutambua kuwa upendo sio kukusanya na kuhifadhi vitu vidumu katika maisha na moyo wangu. Upendo ni pale tu ninapokuwa tayari kuugawa kwako na kwa wenzangu. Nijalie kufahamu kuwa ni katika kutoa ndipo ninapokea kikombe kilichojaa furaha hata kumwagika. Fungua macho yangu ya imani ili niweze kukuona wewe, japo siwezi kufahamu ipasavyo. Mungu muumba na mkombozi wangu, nakushukuru kwa kunipenda daima, japo mara nyingi sistahili. Nisaidie kufahamu kwamba kwa wote waliopewa vingi kwa upendo, pia vingi vitadaiwa kutoka kwao. Simamia, takasa, ongoza mawazo, maneno na matendo yangu siku zote, ili niweze kuyajua mapenzi yako na kuyaishi. Pokea zaka yangu ya mwezi huu. Nipe ujasiri wa kuwa mwaminifu kutoa 10% ya baraka unazonijalia kila mwezi. Kama shukrani yangu niweze kuchangia katika kuendelea kujenga ufalme wako katika parokia hii ya Mtakatifu Maximiliani Maria Kolbe na kanisa lako popote duniani. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.
Adhimisho la misa takatifu katika parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe hapa Mwenge. Katika adhimisho hili la misa takatifu, Baba Padri amesisitiza majitoleo mbalimbali kwa watu wengine, kuwakumbusha katika mambo yahusuyo imani Katoliki, lakini akasema watu ambao wanawasaidia wengine basi wasifanye kuwa ngazi ya kutaka vitu kwa watu wengine. Kutoka hapa Maria Kolbe Mwenge, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, mimi ni Filipo Josephat Kizale, ninakushukuru sana mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media kwa kuungana nasi. Nikutakie Dominika njema na tumsifu Yesu Kristo.